KASACO TV, we make it happen.
Welcome back. Niko Walker Style 73, nipo na mashikaji sana hapa. Kuna Ush Gang pia kuna Black Beauty. Hii hapa ni Kasaco TV. Asante sana kwa ambosha subscribe, like, comment, share. Okay, leo tumekuja tena na story zetu kama kawaida. Okay, nadhani tuliishia hapa kwa binti hapa Black Beauty. Alisema kuwa yani alipambana sana ili kumpata, mwisho wa siku akafanyikiwa na mpaka sasa hivi wapo naye. Umesikia hiyo? Sasa kuna brother hapa naye tunataka atuambie alianzaje, alipambana kiasi gani mpaka sasa hivi yupo naye. Ndio tunataka tushare hizo story. So tunaelewa tena. Okay bro, karibu.
Yaani kwa upande wangu naweza nikasema kwamba sijapambana sana kivile. Na kwenye mahusiano sometimes waga kuna baadhi ya zile changamoto ambazo waga sometimes zinakuwepogo, lakini kwa upande wangu mimi sikupambana sana kivile. Lakini by the way, mara ya kwanza kabisa mimi kuingia mahusiano ilikuwa ni nikiwa na umri wa miaka 19. Ya kipindi hicho nakumbuka nilikuwa bado nipo shule. Na mpenzi wangu wa kwanza kabisa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunasoma naye. Alikuwa ni classmate wangu, tulikuwa tunasoma pamoja. I mean kwamba alikuwa anakaa kwenye dawati ambalo lipo karibu na dawati langu. First time kabisa tumefungua shule. Yaani ile picha limeanza, yani mara ya kwanza first time kabisa mimi nimefika shuleni, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa sipendi sana kuongea na watu shuleni. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kujitenga tenga sana, sipendi sana kuongea na watu. By the way, lakini kwa wale watu ambao wanaonifahamu na wale watu ambao ni wakaribu sana kwangu, nilikuwa nikitania nao, pia nilikuwa nikishare nao baadhi ya mambo. Lakini kwa wewe ambaye labda ndo imekuwa first time mara kwanza tumekutana, kwa kuna ugumu fulani wa wewe kupata kunielewa mimi na kutaka kunijua kwamba mimi ni mtu wa design gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanajua labda nadharau, sawa, vitu kama na hivyo. Lakini pia yeye huyo ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wako katika kitengo cha kuniona mimi ni mtu ambaye labda nadharau, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo tulivyoanzaga shule, first time kabisa mara ya kwanza nilipomuona nilitokea kumpenda, lakini sikuipata nafasi labda kukaa naye na tukawa tumezungumza na nikamueleza hisia zangu kwake. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi kutengeneza mazingira yote yale ili mradi nipate nafasi nikae naye nizungumze, nimueleze kuhusiana na hisia zangu. Lakini kutokana na ile hali yangu ya kujitenga na watu, kukaa mbali na watu, ilitengeneza kitu fulani ambacho kilikuja kutokea kwamba ikaonekana labda mbele yake labda nadharau sometimes. Unajua nyinyi watoto wa kike waga mna mambo mengi sana. Ile mtu anaingia darasani hajakusalimia vitu kama na hivyo, na ule mkaka vipi mbona anajikuta, umeona?
Najua ushindi kutuonea sababu tuko tu wa kike wawili.
Sometimes hiyo inakuepogo ipo hivyo. Kwa nikawa nimetengeneza baadhi ya appointment tofauti tofauti, labda akawa nahisi labda ni zile dharau. Kwa sababu yeye pia alikuwa anatamani sana kujisogeza sogeza kwangu. Kuna ile labda naweza nikaa naandika na yeye akaja akakaa kwenye dawati langu akatamani kwamba tuandike tu pamoja vitu kama na hivyo. Lakini kwa sababu nilikuwa sina shobo na sitaki mazoea, japokuwa hata kama nilikuwa nampenda lakini nilikuwa sitaki mazoea. Kwa hiyo akijisogeza kwenye dawati langu nainuka na daftari yangu naweka kwenye begi langu naondoka. By the way, unakuja unakuta kwamba huyo ndo mwanamke ambaye mimi nampenda lakini sitaki kuwa karibu naye, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa kuna ugumu fulani ambao ulikuwepo kwa mimi kueleza hisia zangu kwake, lakini Mwenyezi Mungu alibless, nikawa nimemapproach kwamba natamani kwamba nikutane naye. Kwanza ilikuwa ni kama surprise sana kwa upande wangu, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa hategemei kama inawezekana. Mtu kama mimi na zile tabia zangu ambazo amenizoea kwamba niombe nafasi labda kuongea naye. Kwanza ilikuwa ni kama surprise sana kwa upande wake. Lakini pia kama amenipa nafasi. Ya nakumbuka siku hiyo tena kulikuwa kuna mvua. Ya kulikuwa kuna mvua. Tupo shuleni, mvua ndio ikaanza ile kunyesha. Baada ya hapo tulikuwa tumefukuza, tulikuwa bado hatujanyoa kama wanafunzi. Na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifukuzwa kwa sababu kipindi hicho wanawake walikuwa bado wananyoa, hawajaanza kusuka shuleni. Kwa hiyo na yeye pia akawa amefukuzwa. Tulivyoenda sehemu ambapo tulipokuwepo, kuna maeneo fulani katika shule ambayo tulikuwa tunaisoma panaitwa Hewa Bora. Kwa hiyo mle Hewa Bora mle tulikuwa tumetulia zetu mle. Umeona? Tupo Hewa Bora, mvua hiyo. Umeona? Mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo mvua ilianza kunyesha, kulikuwa kuna kijumba fulani kimekaa vizuri, ni kama vile kikanisa fulani hivi, lakini sema kimevunjika. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaja akaingia. Kwa hiyo tulivyokimbia mvua na yeye nikamwona na yeye anakimbia na mimi mvua, tukaenda mpaka sehemu tukawa tumejituliza pale. Na siku hiyo hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu sasa, kwa sababu ulikuwa ni muda ambao tulikuwa tupo mimi na yeye pamoja na mshikaji wangu. Ya pamoja na mshikaji wangu tulikuwa tupo watu watatu ya.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimepata nafasi siku hiyo hiyo nikawa nimemueleza hisia zangu kutokana na hali yote ambayo katika muda wote ambao nilikuwa bado sijamueleza hisia zangu.
Okay, na vipi labda alikuchukuliaje hapo ulivyomwambia? Cause wewe ulikuwa ni mtu ambaye upo serious sana, pindi akijisogeza kwako ulikuwa unamtolea nje. Hapo alikuchukuliaje?
Yani kwa upande wake kwanza, yani usema ukweli, alihisi kwamba labda anatania.
Mm.
Kwa sababu nilipomwambia kwamba nampenda hakufunguka. Sawa, hakuwa mwazi.
Mm.
Yani alikuwa anacheka tu. Yani unajua kuna ile unaweza ukawa upo serious unamwambia mtu kitu alafu unamuona mtu anakuchekea tu.
Yeah, of course.
Sawa?
Mm.
Anafanya kwanza.
Yani anacheka tu. Yani ana ile time ya kutaka kujua kwamba bwana inakuaje wala vipi au jamaa yupo serious au yupo serious. Yani unamwambia mtu yupo serious.
Mm.
Sister, unajua si wanatukia tuna approach sometimes unatakiwa upo serious.
Mm.
Bwana mimi nakupenda, si vitu gani, si mambo gani, alafu mtu anakuchekea tu.
Alafu unaleta na mengine sijui mtoto azumbe,
Umeona? Umeona? Ya.
Eh.
sijui nini.
Au wewe kwa kweli ilikuwa haipo hivyo, unaleta yale yale kwetu, sijui tupo hivi, mambo yako hivi.
No,
Kuna mshikaji ambaye anasemaga yeye ni mtoto wa jeti ili akubaliwe. Sasa wewe ulipitia jina gani hapo?
Kwanza kipindi hicho niwe tu mkweli, kipindi hicho mimi nilikuwa ni mtu ambaye sikai sana kambini.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kutoka toka tokea zamani, bado ningali mdogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokana na swaga zangu, sawa, sometimes yani ikiwa ni tumefunga shule, nilikuwa naelekea mjini nakaa miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo nikisema kwamba nimekuja, sometimes unakuta kwamba hata begi ninayokwenda nayo shuleni ya tofauti kabisa na watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo unakuta begi yangu nini, usafi mwingi sana, umeona vitu kama na hivyo.
Mm.
Kwa hiyo zile swaga zangu zile pale ziliwafanya baadhi ya watu kuniogopa na baadhi ya watu kuhisi labda mimi ni mtu wa tofauti sana.
Mm.
Lakini kwenye zile swaga za kudai na kusema labda nyumbani tunaishi hivi, na nyumbani sisi tuna maisha ya kawaida tu ambao maisha ya watu wengine kama jinsi wanavyoishi.
Mm.
Kwa sababu mimi kwanza ni moja kati ya watu hata kama nikiwa nacho huwa sipendi sana, yani mpenzi wangu aujue kwamba uhalisia wangu wa kiuchumi kwamba ukoje. Kwa sababu nachokiamini mimi, naamini kwamba mwanamke siku zote sawa, akikupenda kwa sababu ya pesa labda kitu chochote, hapo patakuwa hamna mahusiano yoyote.
Mm. Yeah, ni kweli.
Sawa? Lakini mwanamke akikupenda kwa vile tu appearance yako kama jinsi ulivyo, akikupenda wewe kama wewe. I mean kama mwanaume jinsi ambavyo anaweza akakupenda, nikakupenda Nay, nikakupenda Walker, nikakupenda Walker.
Mm.
Sijampenda stylish sijui vitu gani, hiyo ni ya kwako wewe. Nikampenda nampenda Walker. Sawa? Kwa hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo yeye kama yeye kipindi hicho mwanamke alinipenda mimi kama mimi.
Mm.
Sawa? Na nilivyokwenda kumapproach, sikumapproach kama Ushboy on Fashion kama jinsi jina langu kama jinsi lilivyo. Sawa? Nilimapproach kama Ushindi. Sawa? Kwa hiyo uhalisia wangu, japokuwa hata kama kipindi hicho kweli nilikuwa navishikaga shikaga kidogo kidogo, lakini sikutaka kumuonyesha kwamba mimi ni mtu wa design gani.
Mm.
Kwa hiyo nilienda mimi kama mimi. Kwa hiyo siku hiyo akawa amechukulia labda ni utani, si mambo gani, si vitu gani. Lakini namshukuru Mungu, baada ya hapo siku hiyo kama imepita, ilivyofika kesho nikaona mtu alikuwa na mazoea na mimi anataka kuongea na mimi, lakini nikaona kama mtu anaanza kunikwepa.
Mm.
Yaani kuna ile ya, yani kuna ile unatamani sasa ule ukaribu, si ushamueleza kuhusiana na hisia zako, kwa unatamani kwamba anytime muda wote uwe karibu naye.
Eh. Mm, yeah. Mm.
Lakini sasa ukijisogeza unaona mtu anakukwepa, ukijisogeza mtu anakukwepa.
Anakwepa.
Sasa sema Mungu wangu, mbona ndo nimeyakanyaga au kumwambia kwamba
Sasa yani hapo imenikumbusha jambo fulani, ndio maana nasemaga mimi maumivu ni kwa zamu. Unaona kwa nini?
Mm.
Yeye alikuwa anaumia pindi akija huyo anamtolea nje. Unaona? Sasa huyu naye kawa ni zamu yake.
hivyo yani, ya. Umeona? Kwa hiyo ikiwa nikimsogelea ni demu hataki kukaa na mimi, nikimsogelea hataki kukaa na mimi. Nikimuongelesha unajua kuna zile jibu za short.
Mm.
Vipi poa? Unaendeleaje fresh?
Fresh tu.
Afu hakuna kitu kinauma kama mwambia mtu umeamkaje, afu akwambie salama.
Umeona? Yaani umeona? By the way, yani
Salama kweli.
Imeisha hiyo, hamna kuongeza na nini.
akawa anajibu tu zile shortcut. Akawa hatamani kwamba mnaweza mkazungumza kitu fulani wala kitu fulani. Kwa hiyo ikawa ni yale majibu ya papo kwa papo. Sawa?
Mm.
Na ile kwa mtu mwenye akili anajua kwamba ananikimbia hataki kuongea na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyopata tena nafasi mara nyingine tena nikaa nimemueleza hisia zangu. Yeye mwenyewe kwanza ndo akawa ameshtuka. Kumbe ulivyoniambia ulikuwa upo serious. Nikamwambia jamani nilikuwa nipo serious.
Mm.
Sawa? Tena yani nikawa tena kama vile ndo nimeanza mwanzo.
Umeanza upya yani.
Yani upya tena.
Tena ukaanza mimi sijui nini na nini.
Kwa hiyo kama jinsi nilivyokuambia, sijui nakupenda, si vitu gani.
Mm.
Kipindi hicho nakumbuka bado na umri wa miaka 19, nakumbuka swaga ilikuwa kama nikilala na kuota.
Eh.
Umeona?
Hivi labda kwanza nikukatishe.
Umeona?
Hivi nyewe wanaume mnapataga changamoto gani kwa kutongoza?
Nikilala na kuota.
Changamoto waga tunazipataga sana. Cha kwanza, changamoto ya kwanza, ukiwa na approach mwanamke yoyote yule, sawa, unahisi kwanza ukimwambia, je, nikimwambia nampenda atajichukuliaje? Sawa?
Atakuchukuliaje?
Atanichukuliaje? Sawa? Au nikimwambia nampenda, je, akinikataa? Sawa?
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vile ambavyo waga sometimes waga tunavifeel, sawa? Na ndo sababu kubwa ukamkuta kijana, hata kijana anaweza akawa anamuogopa mwanamke kumweleza hisia zake. Ni kutokana na ile hali ya kusema je, nikimwambia nampenda. Labda mfano tunatangulia bado tuna yale mazoea ya karibu, sawa?
Yeah.
Kwa wewe unanichukulia mimi kama kaka, sawa? Labda mimi nikawa na feeling kwako wewe, labda nakupenda, umeona? Kwa hiyo sasa nakuwa na ule uoga. Just imagine, sawa? Ninapomwambia Nei kwamba nampenda, atanichukuliaje? Sawa? Ndo ile ambayo unasikiaga sometimes unakuja unamwambia Nei nakupenda, kumbe Ushi, wewe mbona kama nakuchukua kama kaka yangu?
Kakaangu.
Yaani unajua kuna ile hali you know, yani bora hata nisingekwambia nakupenda serious.
Sasa hiyo inaumaga kiasi gani?
Kwa sababu yani ile kuambiwa Ushi umefika huko, mbona mimi nakuchukulia tu kama kaka yangu?
Ngoja, kuna movie naifuatilia, kuna binti alikuwa anafanya kila kitu kwa ajili ya mwanaume.
Yani
Anafanya kila kitu, anampikia, anamfulia. Alafu siku ambayo yani hajamwambia kama anampenda, lakini yani ilikuwa ni event fulani hivi. Akamuuliza huyo ndo mchumba wako, maana alikuwa anatoka naye dina. Huyo ndo mchumba wako eti amna, mimi sasa nikampenda. Yaani sina hata hisia naye. Huyu ni kama dada yangu tu. Binti.
yeah, waga na kuepogo ipo hivyo, na kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes waga tunakutana nazo, na ndo kipindi hicho mimi zilikuwa zinanikuta kwa sababu demu hakuchukulia kwamba labda nilikuwa nipo serious.
Acha hivyo.
Sawa, kutokana na hali yangu ile ya dharau dharau. Kafikia stage mpaka kanichana akaniambia hapana, mimi siwezi kaa na wewe kwenye mahusiano. Nikamuuliza kwa nini, sasa shida nini? Ananiambia hapana, wewe waga unajiona sana. Sasa mimi kudate na mwanaume ambaye anajikuta kwamba yeye ndo yeye, no, unadharau sana, siwezi nikadate na wewe.
Unadharau sana.
Hivi unakumbuka siku ile, akaanza kunikumbusha matukio sasa. Unakumbuka siku ile unaandika si vitu gani, nikaa nimesogea pale. Hivi unajua kwa nini nilisogea pale? Nikamwambia sijui. Wewe ulinikimbia eti ndo nilikimbia dharau zako kama mimi nilikuwa nanuka kipindi kile. Sasa unajikuta kweli kuna baadhi ya tabia ambazo ulikuwa unazionyesha kwa mtu ambaye unayempenda, sawa? Kwa hiyo yule mtu akawa amechukulia kile kitu katika userious fulani. Kwa katika muda mwingine sometimes vijana wenzangu, ndugu zangu, sawa? Kabla sijamaliza au ni shauri natoa, sawa? By the way, ukiona unampenda mwanamke yeyote ule, sawa? Hebu jaribu kutengeneza mazingira kwa ajili ya kumwambia hisia zako kwamba zikoje. Lakini unapokuwa unatengeneza hali fulani, labda unafikiri kwamba labda kukaa naye karibu au labda kumkwepa kwepa, labda ndo unatengeneza mazingira mazuri labda mwanamke kuanza kukufeel, sawa? Hiyo tunajidanganya kifupi, sawa?
Unajidanganya.
Tunajidanganya.
Yeah.
Umeona, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengine sometimes waga wanapendaga kulingana zile moment, sawa? I mean kwamba zile moment vile mnavyotania, mnavyokutana, ni vitu kama na hivyo. Kwa hiyo hata kama hujamwambia unampenda, lakini kulingana na jinsi ambavyo zile moment mnavyozitengeneza, moja kwa moja ukajikuta kwamba mwanamke kashaanza kutengeneza feeling pamoja na wewe.
Yeah.
Na hapo wewe bado kabisa hujafikiria chochote, lakini ukamkuta
Hata kidogo, hata theluthi.
Ni dada yako tu.
hivyo,
Ni dada.
Yaani ukamkuta mwanamke tayari ndo kashaanza kuwa na feeling na wewe. Sometimes wanaume tu tunafikiria kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mimi ndugu yangu ilivyonitokea hivyo ndugu zangu, kwa hiyo ikabidi tena kipengele kingine sasa, mguu wangu mguu wake. Kwa hiyo kila siku nyumbani kwao nini vitu kama na hivyo, mvua ikinyesha na nipiga, umeona?
Mbali.
Alafu hamna kitu kibaya kilichokuwa kinaniuma. Yaani natoka nyumbani natope kali, nafika kule manyunyu yanaanza kunyesha. Alafu hivyo sijavaa sweta wala nini, alafu mimi mbovu wa baridi. Sawa, baridi mimi naiogopa sana. Kwa hiyo nafikia stage nakaa chini ya mti, baridi linanipiga. Umeona? Alafu hamna kitu ilikuwa inaniuma. Yaani sio kwamba hajui kwamba nipo pale.
Anajua.
Anajua kwamba nipo pale na anapita, ananiona nipo pale, anaingia nyumbani kwao. Nikimtumia message hatojibu message yangu. Nikimpigia simu hatopokea simu zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Ya, lakini kutokana na juhudi zangu, lakini nilihangaika sana. Yani mguu wangu mguu wake mpaka ndala iliisha. Yani mpaka amekuja amenielewa. Yani tena alinielewa kwa masharti. Ya unajua kuna ile mtu anakupenda sana alafu anakupa masharti. Wewe unanipenda eti, wewe unanipenda eti, sawa. Nitakavyokuambia hapo utakubali. Sasa mama ukiniambia nijiue kweli nitakubali. So kuna vitu vingine ambavyo vipo. Nitakavyokuambia hapo utakubali, upo tayari? Nikamwambia mama nipo tayari. Si ndio ushapenda, unataka ukubaliwe?
Yeah.
Sawa. Mimi nakupenda. Lakini kitu kimoja, umeona fulani eti sitaki kuongea naye. Umeona fulani eti sitaki mazoea naye. Umeona fulani sitaki mazoea naye. Yaani kafikia stage mpaka yani wote ambao niliwaambia kwamba niache mazoea nao, yani wote ni marafiki zangu kabisa tokea utotoni. Sawa. Nilipouliza kwamba kwa nini hutaki kwamba niwe karibu nao, kwamba eti wale ambao ninaokuambia kwamba hutaki kuwa karibu nao, sawa, sitaki kwa sababu wale na wenyewe pia washae kunitaka.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo nikawakatalia. Kwa hiyo ina maana mimi sitaki uwe na mazoea nao kwa sababu hiyo. Sasa vitu kama na hivyo, lakini kwa sababu nataka nipendwe nikaa nimesema fresh, hamna shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikafikia stage washikaji zangu wakija kunipitua twende shule, nawaambia tangulieni nitakuja. Umeona?
Hatari kweli.
Ah,
Umeona? Yaani hapana, tushamaliza shule tunataka turudi nyumbani. Kwa mwanangu twende nyumbani.
Mm.
Ah, mwanangu bado kuna mtu nataka kwanza nipitie kwanza sehemu kuna vitu naenda kuchukua.
Nataka nipitie wa bora.
Yaani mpaka washikaji zangu kwa wanaona mbona jamaa kabadilika siku hizi vitu kama
Au. Mm.
Penzi jipya.
na hivyo, umeona?
Ah.
Vitu kama na hivyo. Hapo hivyo natamani yani tukienda kwenye mapumziko nini shuleni, muda ule mapumziko, muda wote natamani niwe naye tu.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Na yeye pia kulingana na jinsi ambavyo siku zilivyozidi kusonga, amini kwamba moyo wake kwa zidi kufunguka kwangu.
Mm.
Ya ilivyofikia mwaka wa 2020, mwaka 2020 ya nikawa nimemuoa.
Mm.
Amini kwamba mpaka sasa hivi ndo mke wangu ambaye nipo naye ndani, na sasa hivi mpaka tuna watoto wawili, vitu kama na hivyo.
Ah, ah.
Ni hatari.
Jamani.
Kwa alisota sana ni mpaka ndala imeisha ndugu yangu.
Hivi uoga unamkumbusha au uoga mnakumbushiana kwanza kidogo kidogo, unakumbuka kipindi hicho inakuwaje au ilikuwaje mpaka sasa hivi?
Kwanza wife, I mean kwamba ni moja kati ya watu ambao ni watu tofauti sana kwa upande wangu, nitasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nikimkumbushaga sometimes, kwanza yeye mwenyewe kwanza huwaga hapendi.
Mm.
Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani hapendi? Sawa? Kwa sababu kipindi kile yeye mwenyewe anajua ni vitu gani alivyokuwa ananifanyia.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo nikiwa namkumbusha vitu kama na hivyo huwaga anajifeel kwamba moyo wake unafanya labda moyo wako unauma, hapendi kusikia vitu kama na hivyo.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa matendo ambayo alikuwa ananifanyia. Kwa hiyo alihisi kwamba labda mimi sio mwanaume sahihi kwa upande wake.
Mm.
Lakini kumbe ndo mwanaume sahihi kwa upande wake.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu like ingekuwa kwamba labda mimi sio mwanaume sahihi kwa upande wake na mpaka sasa hivi labda ningekuwa sipo naye.
Mm.
Lakini tulikaa mpaka nilivyoacha shule, I mean kwamba na yeye alivyosoma mpaka kama amemaliza, mimi wife alimaliza. Baada ya hapo mimi nikaa nimeacha nikarudia tena, sawa, nikamaliza. Haya, baada ya hapo nikaa nimemchukua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunaishi pamoja. Kwa hiyo nikimwambiaga kwamba bwana hivi unakumbuka kipindi fulani nakuja nyumbani kwenu na niangalia kama vile haunioni, huwa hapendi. Yaani hata kama alikuwa anacheka, yaani hata kama alikuwa anacheka sawa,
Nakwambia achana na mimi.
Mm.
unakuta kabisa unamtoa kwenye mood. Yeah, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo nishamgundua kwamba hapendaji kuzungumzia kwa sababu anajua ni vitu gani alivyokuwa ananifanyia.
Mm.
Vitu kama na hivyo.
Unajua mtu utakuwa unamkosea mtu, yani hata wewe ukifanya sasa ambaye wewe kabisa ni mtu baki, atakwenda kukataza huwa, yani hatakutaka kuona kabisa. Sababu gani?
Yeah.
Unafanya vitu ambavyo sio kumfanyia mtu afu vikawa yani akawa anamuumiza, mwisho wa siku anakuja kujutia yeye.
Mm.
By the way, kuna kitu kingine hapa ningetamani kwamba tukizungumzie, sawa, tukiwa tunaenda kumalizia malizia, ni kwamba labda unahisi ni kwa nini sometimes, kwa sababu hili ni swali special kwa ajili ya nyinyi wanawake.
Yeah. Mm.
Unahisi ni kwa nini sana mwanamke kwenye mahusiano anapenda sana kudekezwa why? Na huwa ni kwa sababu gani?
Kudekeza.
Yaani zile sababu za msingi zinazomsababishaga mwanaume anatamani kwamba muda wote awe anadekezwa.
Mwanamke. Mwanamke au mwanaume?
Jamani, nazungumza kwamba kwa upande wa wanawake.
Ehe.
Hivi mnahisi kwa nini mwanamke akiwa yupo kwenye mahusiano anapenda sana kudekezwa? Huwaga ni kwa nini sometimes?
Okay, mimi kwa hapo labda ajibu Nei, maana Nei ndo anadekaga sana kwa babaji, kwa hiyo acha yeye ajibu.
Naye kafanyeje? Ah! Ah! Jamani, jamani, jamani.
Jibu, kuna watu wanasubiri jibu lako please.
Kwa nini usijibu?
Si mnasubiri jibu lake?
Hivi huwaga ni kwa nini la?
Ah, hiyo inatokea tu, yani inatokea tu.
Je, inatokea yani kama jinsi ambavyo Yesu alivyotokea.
Ngoja mimi nijibu basi.
Inatokea.
Hiyo inategemeana kwanza kwa mwanaume ambaye uko naye, sawa? Na wewe mwanaume, yani kama sometimes kama mtakuwa mmeendana vitabia fulani fulani. Unaona? Au ukaanza kumdekea mtu ambaye kabisa unajua yani anakupenda yani ni kama ana feeling na wewe vile ukimgusa.
Mwingine hapendi yani.
Mimi nilikuwa kwenye mahusiano na mtu fulani nikimshika hivi, niachie.
Anakutoa niache.
Nilikuwa nachukia. Nikamwambia twende sehemu fulani basi tukatembee, anakataa. Yani kila kitu alikuwa yani unajikuta ni vile vitu ambavyo mimi navipenda. Yaani sio kama ni kudeka, yani ni kutokana na vile vitu ambavyo unapenda wewe, sasa mtu wako akufanyie.
Ya, afu ikitokea mnakuwa mmeendana vitabia fulani hivi, yani inakuwa hivyo.
Anakuwa havifanyi. Sio kudeka.
Kama kushikana mkono, akiwa anapenda mambo yanaenda mwelele kwa
Mimi nikimshika alikuwa
Kwa
Yesu, yani
ananiambia niachie.
tuseme ndio hizo moment.
Kwa hiyo ni kutokana na moment tu.
inakuwa hivyo tu yani.
Okay, anyway, labda wewe hapo ilikuwa ndio penzi lako kabisa la kwanza. Vipi uliweza kumaintain kutokumuumiza mwenzako? Maana ilikuwa ndio penzi la kwanza. Maana ukishaumizwa huko, unaweza ukatamani tena kumuumiza mtu mwingine.
Unajua kitu kimoja watu wasichokijua ni kwamba mahusiano na mambo mengi sana, na mahusiano waga sometimes yana vitu vingi sana. Na unapozungumzia mahusiano unazungumzia kitu moyo, sawa? Kwa sababu mahusiano ndo yanatengeneza mapenzi na mapenzi ndo yanatengenezwa na moyo. Kwa hiyo ina maana unapozungumzia kitu mahusiano unazungumzia mapenzi, na ukizungumzia mapenzi unazungumzia moyo.
Mahusiano.
Hapo hisia zinatengenezwa na nini?
Kwa hiyo hisia pia na zenyewe zinatengenezwa na akili, kwa sababu hisia ni akili ya. Hisia ni akili. Kwa hiyo sometimes inakuwepogo ipo hivyo, lakini unajua sisi ni wanadamu, amini kwamba huwezi ukawa mwema siku zote, jibu ni hapana. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na kila tabia, na huwezi ukawa labda wewe sawa ndio utakuwa tu unafanya kila kitu yani ni sahihi, jibu ni hapana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo sometimes labda mimi nafanyaga au namfanyiaga mpaka sasa, ambavyo sometimes kuna baadhi ya vitu anapenda, kuna vitu vingine hawezi akapenda, vitu kama na hivyo, lakini usema ukweli huwa natamani, sitamani kwamba mtu ambaye nipo naye, mke wangu au mwanamke wangu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, sawa, huwa sipendi sana kumuumiza. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni mwoga sana kuumiza. Kwa hiyo naogopa sana kuumiza, na ndio maana huwaga sipendagi sana kumuumiza mtu mwingine. Kwa hiyo ninapohisi kwamba naelekea kwamba kumuumiza mtu, huwaga sometimes huwaga nakaaga nipo kimya, kwa sababu naamini kwamba ukimya wangu huwaga sometimes unatengenezaga kitu fulani. Unajua kuna ile kitu kinaweza kikatokea, sawa? Sometimes kumetokea kama vile kumetokea mashida nini vitu kama na hivyo. Kwa mtu anaweza akaumia. Anapoumia, sawa, sio sababu ya kusema kwamba labda ndo mahusiano yameisha au ndo mwisho wa mahusiano, kwa sababu mahusiano yanaisha baada ya upendo ukifanyaje, ukishaisha ndo ukiisha, sio ukipungua.
Pungua
Ukipungua kwa sababu ina maana bado yapo. Kwa hiyo ina maana ule upendo ukiisha kabisa ndo mahusiano yanafanyaje, mahusiano yanaisha.
yamekata kabisa.
Kwa hiyo naamini katika hilo. Kwa hiyo sometimes kuumizana ni jambo la kawaida kwenye mahusiano. Unaweza ukamuumiza mtu, ukafanya kitu ambacho hapendi akaumia, lakini sio sababu ya kusema kwamba labda kwa sababu eti ni kawaida na ni kitu ambacho kipo kwenye mahusiano kwamba ndo uendelee wewe unamuumiza umiza kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye mahusiano. Ya waga naamini katika hilo. Vitu kama na hivyo.
Sasa wewe utaamini kuwa wenye mahusiano ambao si changamoto. Sasa hizo changamoto ambazo unajua wewe ni mbaya ndio unataka kila siku uweze kuzifanya.
Kuna mwanamke alikuwa na mchumba wake, sawa? Ila kwa upande wa mwanaume alikuwa anamwekea mchumba wake mipaka, ina maana anamwambia kuwa kwa mfano kwenye meseji anamwambia yani tupunguze kuchati. Kwa kuongea kwenyewe anakuambia usio unanipigia usiku. Kama huyo yani mnamchukulieje yani nyie kama nyie? Huyo anakuwa na penzi jipya au inakuwaje yani anakuwa na upendo tu ni vile hapendi usumbufu au inakaaje?
Bado amna inatokana. Sawa? Unajua wanawake sometimes wanashindana kuelewa kitu kimoja. Unajua kuna mtu ana uwezo wa kuwa anaongea na wewe, sawa, kuanzia saa 1 mpaka saa 8 za usiku au mkakesha kabisa mnaongea. Umeona? Na kuna mtu mwingine yeye hatamani kuongea, sawa? Anatamani mchati, mnaweza mkawa mnachati, sawa, kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 12, sawa? Kwa hiyo wewe yawezekana labda kuna mtu ambaye ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano anapenda sana kuongea kwenye simu, sawa? Kuna mtu mwingine ambao labda ukaja ukawa naye kwenye mahusiano hapendi kuongea, anapenda sana kuchat, sawa? Kwa hiyo ina maana tayari moja kwa moja unakuja unakuta kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo zipo tofauti, sawa? Kwa hiyo ina maana hapo sasa ni wewe sasa kuangalia, je, hizi tabia kweli ndio tabia zake au ndio penzi jipya lingine tayari limeanza. Kwa hiyo unajua kitu tabia uwaga kifichiki. Kwa hiyo tabia ya mtu ikiwa ni tabia ya mtu utajua tu huyu tabia yake ni tabia fulani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni akili yako wewe kutaka kujua, je, ni tabia yake au ndio penzi jipya, kwa sababu penzi jipya sometimes hiyo inakuwepo ipo, tusidanganyane. Unajua watu wakiwa hapo kwenye mahusiano sometimes yani ndio ile mnapendana sana vitu kama na hivyo. Umeona, utakuta kwamba simu kama zote mnawasiliana mara kwa mara, sawa?
Yeah.
Mtu unaweza ukamuumiza vitu kama na hivyo, msamaha unakuwa unatangulia vitu kama na hivyo, mnaombana msamaha. Lakini ukiona kwamba ushaanza kuumizwa alafu msamaha uombwi, umeona vitu kama na hivyo.
Unaumizwa afu uombi
Ukiona sometimes yani inatokea kwamba unapiga simu, simu hazipokelewi, sawa? Unatuma message, message hazijibiwi, umeona? Yani vitu kama na hivyo.
Umeona? Bila sababu za msingi. Unajua sometimes unaweza ukafanya kitu kama hicho, lakini kumbe maskini yule mtu wako labda kukawa kuna shida, kuna matatizo, vitu kama na hivyo. Wewe ukashindwa kujua. Sawa, ukahisi kwamba ndo ile ndo watu washanyaa, washaingia mitini. Jibu ni hapana. Kwa hiyo ni hapo sasa wewe kuchanganua akili, ufanye utafiti wako ujue je, kuna shida au hamna shida. Sawa? Kwa sababu pakiwa kuna shida utaelewa. Pakiwa hamna shida utaelewa. Kwa hiyo vitu kama na hivyo vikitokea alafu pakiwa hamna shida, dada yangu tusidanganyane, jua kwamba ndo tayari.
Dadangu au na mimi niseme kakaangu.
Sawa? Sometimes yani sometimes akufukuzaye akwambii toka, kwa vitendo tu utaelewa.
Wakwambii toka.
Utaelewa. Lakini sio kwamba labda ikitokea kitu kama na hicho ndo nahisi kwamba ndo tayari ndo nimeachwa, hapana.
Okay.
Fuatilia kwanza, jua kwamba imekaaje, shida ni nini, sawa, tatizo ni nini. Kwa hiyo ukishajua kwamba hamna shida yoyote lakini mwendo ni huo huo, jua kwamba ndo tayari mbuzi ishaingia mitini.
Mimi naonaga ndo tayari nisiwadanganye.
Kwa sometimes yani inakuwepo hivyo hivyo. Unajua
Mimi kitu kinachonyumaga mimi ni kutumia SMS ushindwe kunijibu. Yaani mimi unikalie kimya sijui ni siku wiki. Yaani hata siku moja tu. Siku moja yani hapo tayari anasema basi.
Wow, no, no.
Aishamaliza. Yaani hapo na kwa yaani naenda kwa kila mtu, hata ndugu yangu mimi namwambia. Unajua fulani ndo basi tena. Na hajaniambia chochote yani hapo. Sasa mimi yani kwenye vitu kama na hivyo kabisa. Mimi cha kwanza napendaga muda. Yaani nipewe muda, sawa? Nipewe muda. Japokuwa najishughulisha na kikazi changu huko lakini kuna muda, sawa? Kwa mimi mtu usiponipa muda, yani naona kabisa hapo ah. Okay, anyway, nafikiri mlimsikiliza sana, story yake ilikuwa ni tamu sana. Huyu mshikaji hapa akitembea na tope kutoka sijui wapi. Ilikuwa ni Magomeni mpaka Buzebazeba huko. Huyu hapa. Kwa hiyo aliteseka sana mpaka akaja kumpata mama la mama ambaye yupo naye sasa hivi. Ila sona mimi hapa. Nawaahidi sana story yangu lakini next week ngoja niwadokeze kidogo. Okay, alikuja mshikaji tukapendana, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 ilikuwa ni 2020. Kwa hiyo next week nawaendelezea vitu kama hivyo, yani vitu vitamu sana na imani pia mtaenjoy. Ila zingatia sana kwenye mahusiano, uwe unampa sana mpenzi wako muda. Okay, na pia kama unataka kumapproach mtu, yani usiwe na dharau dharau. Yaani hapa kilichomchelewesha mshikaji hapa, yani alikuwa na tabia ambazo hawazielewi. Okay, in short I mean hazielewi vitu kama na hivyo. Kwa punguza sana ili kupata kitu ambacho unakitaka. Asante kwa ambaye ulimaliza kututizama sisi kwa muda huu. Okay, pia hapa ni Kasaco TV. Tukutane katika vigongo vingine. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.